Mizengo inakataa. Haya, wanaanza sasa. Emmanuel Mwamkono wa timu ya Buguta The Mighty Cobra anapelekwa chini na Francis Ngati. Emmanuel Mwamkono yule anataataa kweli kweli hapa chini, anagaragara. Waswahili wanasema kutataa sio ishara ya kufa.
Namuona anagaragara kabisa.
Na bila shaka hapa Bila shaka hapa anafanyiwa tiba ya kwanza. Anafanyiwa tiba ya kwanza hapa na mchezaji yule Peter Ngati. Yupo chini bado hapa Emmanuel Mwamkono aka Adebayo. Kidogo hapa anacheza ngwara. Haya, kipindi kipindi ni cha pili hapa, kipindi ni cha pili hapa, bila shaka basi dakika 20 20 hapa zinaingia hapa, na bila shaka basi hapa wanapata mpira wa ikabu na kuna badiliko litafanyika hapa.
Wajua hao sasa the Mighty Cobra wako mbele, kwa hivyo wanaweza wakataka kuharibu muda pengine. Kuna mabadiliko hapo
Nafikiri Peter Steven Mwanjala atatoka, ataingia mchezaji huyu Baraka, ataingia mchezaji Baraka,
Baraka nani huyo?
Baraka Chaka, ataingia mchezaji Baraka Chaka, mchezaji wangu hapa anatoka Steven Mwanjala, anaingia Baraka Chaka, mchezaji mrefu wa kimo hivi, rangi ni uchemshe kunde mwage maji utapata rangi yake.
Au Baraka Chaka. Kumbuka utadhani ni The Blue wa Manchester City.
Rangi ni uchemshe kunde mwage maji utapata rangi yake. Anachanja ile kapu Baraka Chaka, lakini anachanganya mtu hapa Nyamawi Ngoa, hatimaye mpira unakwenda nje. Nyamawi Ngoa yule alichanganywa na Baraka Chaka, nguvu mpya. Anakwenda kurusha sasa Baraka Chaka, anajipinda kama upinde Baraka Chaka, inarusha kule, anakataa hapa. Peter Ngati anaandaa pasi kwake Joshua Wango, pembeni kule kwa mchezaji huyu ambaye ni Hassan Jenjewa, lakini anachanganya mtu hapa, mpira unakwenda nje, unakuwa ni mpira wa kurusha kuelekeza kwa timu hii ya Buguta. Wanaswila hawa ambao kwenda the Mighty Cobra wanarusha haraka haraka hapa, Jenjewa Hassan kwake Joshua Wango, Jenjewa Hassan na mpira bado kule, Jenjewa Hassan anapita mtu wa kwanza, wa pili hapa inakubali kwake Francis Ngati, anakata kata kata pa Francis Boisa wa timu ya Buguta hapa, anajaza nje mpira, unakuwa ni mpira wa kurushwa haraka haraka, wanarusha hapa Hassan Jenjewa kwake Francis Ngati, anaingia tena kule Hassan Jenjewa wa timu ya Mkamenyi, anapiga chenga kwanza huku, anaandama hapa na Boisa tena kule Jenjewa anaandaa pasi mbele kwake Hussein Juma, anaingia kule, changanya pale lango na kwenda nje mpira, wanapata kona hawa wachezaji wa timu hii ya Mkamenyi. Na mwana kijana mzee yule ambaye ni Douglas Mwachiramba atamwachia mwenzake hapa ambaye ni Hassan Jenjewa, jezi namba 2, anakwenda kuchanja kona ile. Sikiliza kona inakwenda kuchanjwa kama itazalisha tunda manini. Sikiliza kona ile inakwenda kuchanjwa kama itazalisha tunda manini. Haya, wanakwenda kuchanja kona ile. Macho yako uwanjani, masikio kwa kaka la mtoto. Tangazaji wa soka, tangazaji wa kabumbu, kipenda niite Paul Burua. Nitaitika. Inachanjwa kule na Hassan Jenjewa kwa kichwa pa Peter Ngati, hatari kule naonekana pa Menza Ngati tena bado wanatumbukiza guu hapa mchezaji yule Joshua Wango kwake mchezaji yule ambaye amekataa kiatu hapa ambaye si mwingine ni Hassan Juma, Juma Hussein anandaliwa pasi hapa na Nyamawi Ngoa, lakini anaonekana hapa mpira anakwenda nje hapa, anakwenda kurusha hapa na Baraka Chaka, Baraka Chaka anakwenda kurusha hapa kutafuta Felix Mamburi, wanakataa hapa Joshua Wango wa timu ya Mkamenyi kwake Hussein Juma, tafuta kule Francis Ngati, lakini tayari hapa mlinda mlango anakuja kuchukua ule mpira mchezaji Simon Digea asemavyo wenyewe hapa. Simon Digea anakuja kwanza moja hapa manjano kwa gula kila kulia, analeta mbele kabisa hapa manjano kwake Felix Mwamburi, Mwamburi kwake Lewa, Lewa namna gani hapa mpira unakwenda nje, bado hajakwenda nje, Lewa anaingia, Lewa anaingia, lakini tayari hapa referee anapuliza kikorongwe chake ambacho hakitoki mdomoni mwenzangu, utadhani ni kama kimepakwa uki kile kipenga. Na mashabiki wameingia uwanjani kwa sasa, mashabiki kwa sasa wanaingia uwanjani. Mashabiki wanaingia uwanjani maana wamesonga sana hadi uwanjani mashabiki.
Tunaomba watusaidie. Officials mko wapi? Officials, akina mama Chuku, tusaidieni tafadhali.
Tafadhalini sana mashabiki. Mashabiki msiingie uwanjani. Haya, wacha tuone inakwenda kurushwa ngoma. Referee anawahimiza mashabiki wasonge nyuma.